Pendaneni kama vile mimi nilivyowapenda ninyi. Pendwa na Mheshimiwa Baba Paroko Padre Prosper Yako, wapendwa ndugu zangu mapadre, wapendwa watawa, wapendwa walelewa, wapendwa kamati tendaji, wapendwa wanakwaya, kusanyiko lote la Mungu mahali hapa patakatifu. Mungu ni mwema na kila wakati tunakumbuka wema, ukarimu tuliotendewa na Mwenyezi Mungu wa ajabu. Katika Injili ya Yohane sura ile ya 3 ya 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hivyo kwamba akamtoa mwanaye pekee Yesu Kristo duniani, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na huo uzima wa milele ndani yake. Ndugu zangu wapendwa, katika jamii ya watu mbalimbali, katika mataifa mbalimbali, nchi mbalimbali, wana tamaduni zao, wana kumbukumbu zao muhimu. Wengine kumbukumbu za kuzaliwa, wengine kumbukumbu za maadhimisho ya ushindi dhidi ya maadui, wengine kumbukumbu za serikali kupiga hatua fulani au shule kupiga hatua fulani, wengine kumbukumbu za ushindi wa michezo mbalimbali. Ndugu zangu wapendwa, tukiangalia somo la kwanza ambalo tumetoka katika kitabu cha Kutoka, wana wa Israeli baada ya kukombolewa kutoka utumwani Misri, wanakwenda kutekeleza kile walichoambiwa na Mwenyezi Mungu. Kumbukumbu ya Pasaka siku ya 14 ya kila mwezi ni Pasaka ya Bwana, kukumbuka kwamba walikombolewa na Mungu kutoka utumwani walikokuwa wanateseka, utumwani Misri, kwamba sasa wako huru. Kila mwaka wafanye kumbukumbu, na si tu kufanya kumbukumbu, wafundishane, wawafundishe watoto wao, wawafundishe wajukuu wao, vizazi hadi vizazi, kukumbuka siku ile walipokombolewa kutoka utumwani Misri. Jambo hilo linaendelea mpaka sasa katika Agano Jipya, kwamba mwana kondoo aliyetolewa wakati ule wa kukombolewa utumwani Misri, mwana kondoo ambaye amekuja kutukomboa, asiye na doa, yule aliyetoka juu kaja hapa duniani, yaani Yesu Kristo. Ni mwana kondoo asiye na doa aliyetoa uhai wake ukawa ndio wokovu wetu. Ndugu zangu wapendwa, tumesikia katika somo la Injili. Hili somo la Injili litukumbushe mambo haya matatu yaliyowekwa katika kanisa. Tukumbuke kuwekwa kwa Ekaristi Takatifu. Mtangulizi wa ibada hii takatifu ya misa amezungumzia sana juu ya Ekaristi Takatifu, kwamba Yesu alipenda aendelee kubaki pamoja nasi ili kuendelea kutulisha, ili kuendelea kutupa uzima wake, ili kuendelea kutupa upendo wake katika safari yetu ya kuelekea Yerusalemu ya juu mbinguni. Lakini pia tunakumbuka la pili kwamba Bwana wetu Yesu Kristo aliweka ishara ya mapendo, ishara ya mapendo pale ambapo alipowaosha wale mitume wake miguu, alipowaosha miguu, ishara ya upendo kwamba sisi nasi kama alivyofanya yeye, Wake. Ndivyo inavyofanyika katika kila adhimisho la sadaka takatifu ya misa. Upendo wa ajabu, upendo usio na kifani, ametupenda upeo. Basi tuko katika siku hizi tatu, katika hili Juma Kuu, siku hizi tatu kuu katika kuadhimisha haya mafumbo matakatifu ili kufikia Pasaka, ufufuko wa Bwana. Tuingie katika tafakari ya kina katika mambo haya muhimu, mambo haya muhimu. Jambo hili ambalo ni muhimu la kurudia, tujue kwamba wana wa Israeli kwa kukombolewa utumwani Misri ni ishara kwamba sisi nasi tumekombolewa kutoka katika utumwa wa yule mwovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu. Kwamba Yesu Kristo kaweka Ekaristi Takatifu, basi sisi daima tuwe na moyo wa kukimbilia Ekaristi Takatifu kwa kila adhimisho la sadaka takatifu ya misa. Tupende Ekaristi Takatifu, tulishwe Ekaristi Takatifu, tuipokee Ekaristi Takatifu kwa imani, kwa moyo wa shukrani na kwa moyo wa matumaini, tena kwa uchaji mkubwa na kwa unyenyekevu. Ni kwa namna hiyo tunapata nguvu rohoni, kwa kuwa ni Yesu anayetulisha kwa upendo wake katika safari yetu ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Na kwa hiyo tumpokee Yesu katika Ekaristi Takatifu kwa uadilifu, kwa imani, kwa matumaini na kwa unyenyekevu mkubwa. Hali kadhalika tuone alivyoweka amri hii ya mapendo, amri ya mapendo katika barua ya Mtume katika Injili ya Yohana sura ya 15 aya 13, aya 13, kwamba yeye Yesu katika umungu wake na ubinadamu wake aliwaosha wale mitume wake miguu, ishara ya upendo, ishara ya kujitoa, ishara ya sadaka kubwa. Hii ina maana kwamba sisi nasi kila mmoja wetu tuwe na nia hiyo ya kuwajibikia, kujituma, kujitoa kwa ajili ya wengine, kuoshana miguu. Maana yake ni nini? Kutendeana kwa ukarimu, kutendeana kwa upole, kutendeana kwa upendo, kwamba tusafishane na si kuchafuana, si kuchafuana, kwamba iwe ni katika familia, familia isafishane, walio katika familia wasafishane, mume amsafishe mke, mke amsafishe mume kwa matendo ya upendo, na sio mume kumchafua mke au mke kumchafua mume. Hali kadhalika si mtawa kumchafua mtawa, bali ni kumsafisha mtawa. Hali kadhalika mlelewa si kumchafua mlelewa, bali kumsafisha mlelewa mwenzako. Hali kadhalika iwe ni mwanakwaya, kwamba unamsafisha mwenzako, si kumchafua mwenzako. Na hali kadhalika iwe ni mapadre, kusafishana maana yake ni kutendeana kwa ukarimu, kutendeana kwa upendo, kutendeana kwa upendo. Basi ndugu zangu wapendwa, hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwekea sakramenti hasa hii ya daraja takatifu. Ninarudia kwamba hii ni muhimu mno, Hizo za Ukatoliki, yeye anamshusha Yesu kutoka mbinguni katika kila adhimisho la sadaka takatifu ya misa, kama vile kumzaa duniani kwa ajili ya watu wa Mungu, kuwapa lishe. Kwa hiyo ni mara nyingi, na kwa sababu ya upendeleo huo wa Yesu kuweka daraja takatifu, nanyi mnaalikwa, ndugu zangu waamini, kuwaheshimu mapadre, kuwaombea mapadre kwa sala zenu, kuwatendea kwa ukarimu na sadaka zenu, kwamba mnatenda kwa Yesu. Usimchafue padre kwa namna yoyote ile, usimtete padre kwa namna yoyote ile. Huko ni kubeba kasoro ambazo ni mbaya mno. Wapende, waombee na hali kadhalika, hata ushauri ambao ni ushauri wa upendo, ushauri wa upendo, tuwaombee. Ni wa katika sadaka zao na majitoleo yao wanatusindikiza katika safari ya kwenda mbinguni, wanatupeleka mbinguni kwa mafundisho yao, kwa kutakasa watu, kwa kutakasa watu. Ni kwamba wanawasindikiza katika safari ya mbinguni, wanawalisha Ekaristi Takatifu, wanawaelekeza katika njia ya mbinguni, kuwaombea tena kuwatetea. Hii muhimu, kuwatetea, kuwalinda, wanahitaji ulinzi. Hawa ni kwa namna ya pekee, si kwamba wamependa, ni kwa upendeleo tu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndugu zangu wapendwa, leo hii tunapoadhimisha hili fumbo takatifu la Ekaristi Takatifu, leo hii tuone huu upendeleo wa Yesu na tuanguke kifudifudi kumwabudu, si tu katika sadaka takatifu ya misa, bali hata nje ya misa takatifu, mahali popote ambapo Yesu yumo, hasa katika kanisa dogo la kuabudia. Tafuta muda, kaa na Yesu, zungumza na Yesu, nena na Yesu, kaa pale tu, analo la kukuambia. Kama jua linavyokuangazia, unaonja joto lake. Ukikaa pale utaonja joto la upendo mtakatifu wa Yesu. Na pia baada ya hii misa, basi kutakuwa na kuabudu. Tukae hapo kwa heshima, tumweleze yaliyositirika mioyoni mwetu, ili tunapoondoka mahali hapa tutembee tukiwa tumejifunga viuno vyetu na miguu yetu tumevaa viatu. Maana yake tumejifunga kwa sala, kwa uvumilivu katika